Wote waliofika, waungwana, wananchi wa hapa Uriri, jothurwa utie, mulembe bosi. God is good and all the time. Hey, hapa ni Uriri, Migori, mukajitokeza namna hii, natolea nyinyi kofia watu ya Migori. Tunashukuru sana, tumekuja hapa na rais wetu William Ruto katika ziara ya maendeleo hapa Migori County. Your Excellency, Migori is part of Kenya. Na hawa watu ya Migori wanalipa kodi. Ni haki yao kikatiba kupata maendeleo. Na pia ilikuwa haki yao kidemokrasia kupiga kura vile walitaka. Lakini kura ilihesabiwa, ile ilikuwa mingi ikakuwa ni ya huyu rais wetu. Na maisha ikaendelea. Na kwa hivyo ndio tumefika hapa kusema tunashukuru sana. When the history of Luo Nyanza will be written, the Honorable Nyamita and the Honorable Abuor, you will have a chapter. Your Excellency, our President, you are a great nationalist. You have shown by word and deed that you are clear to bring the people of Kenya together. Your presence here today in Migori is a testimony we want Kenya to be one. Na kwa hivyo tunashukuru hawa wabunge ya kwamba wameamua waweke maslahi ya wananchi mbele, wawatafutie maendeleo. Na walipofika pale Ikulu, walikuja kulete mashida zile ziko hapa kwa huyu rais wetu. Na ndio rais amefika hapa kutatua maneno ya maendeleo. Tumepita hapa kwa shule, watoto wamemuomba basi, amepeana. Kama hangefika hapa ingepatikana? Amepeana pesa ya kujenga hiyo shule na mambo mengi ambayo itaendelea. Sisi tunakuja kuomba nyinyi kwa heshima. The people of Luo Nyanza, the time has come for you to make a conscious decision to be part of Kenya and engage in the politics of prosperity and development because you deserve development. Na rais, sisi tunakuanga na huzuni sana. Hawa jamii ya Wajaluo, akili yao iko sawa kabisa. Wamekula vitabu sawa sawa. Kiingereza iko sawa. Na ndio sisi tukienda pale university kusoma, maprofesa na watu ya PhD wale walisomesha sisi, wale tulitambua walitoka katika jamii ya Wajaluo. Sisi wenyewe tukienda pale Nairobi Hospital, tukitafuta madaktari wale wako wamekula vitabu sawa sawa, tunatafuta maprofesa kutoka jamii ya Wajaluo. It is therefore very sad and ironical that very intelligent people, a community with great ideas, have been denied an opportunity to be involved in the management of the affairs of this great republic. And it is time for you now to make a decision. You must make a decision as a community. And I want to salute Honorable Nyamita, Honorable Abuor. Can you lead your people into positive thinking and politics of development so that these people can make a contribution to the Republic of Kenya? Na rais wetu tunakuomba, wewe ni muungwana. Sisi watu kutoka Mount Kenya ulitusaidia. You helped us to liberate the people of Mount Kenya from the slavery and the enslavement by one family. You again have a duty, Your Excellency, to liberate this Luo community and bring it into mainstream politics of development and prosperity. And Your Excellency, part of your legacy When your time to call it a day has come, one of the legacies ambaye utaangaliwa ni kusaidia hawa jamii ya Luo Nyanza, uwarudishe kwa laini ya maendeleo, wachangie katika ujenzi wa taifa. Tumekubaliana? Ni maendeleo ama ni maandamano? Ni maendeleo ama ni maandamano? And we want to say it is very unfair, extremely unfair to the people, these great minds, these professionals, to reduce them to go to streets to throw stones and other backward things when they have the brains to contribute to national development. It is not fair. Na rais wetu, hawa watu ya Luo Nyanza, tafadhali kiongozi wetu, usiwawache nyuma. Wewe tembea hapa, tembea hapa rais wetu, uongee na hawa watu na ni wazuri. And we can tell Bwana vile uliniambia. Unajua mimi ndio niko na ile kitu ya kupima. Hii Wajaluo iko sawa sawa. Hawa watu iko sawa sawa. Hawa Wajaluo waingizwe serikali ya William Ruto ndani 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 zaidi. These are good people. Hawa waungwana ni watu wazuri, ni kutumiwa ametumiwa vibaya. These are people who can make a contribution to this country. And Your Excellency, you have a responsibility before God and before man to make sure in your 10 years you rehabilitate this community into national development and prosperity, and God will be reward you. Nikimalizia, Your Excellency, mimi ningetaka kusema hata kama mlipimia huyu mdosi wangu kura, anapenda nyinyi. Na mlimpimia, mlipima sana. Sasa nyinyi ni kama kuweka maji kwa tank na mfereji ile ya nusu inchi, ile inatoka tu kidogo kidogo. Lakini yeye akiunda serikali amefungulia nyinyi ile mfereji ya inchi 6. Kwa hivyo nyinyi mjue, mkienda nyumbani, mkienda pahali, huyu rais wetu William Ruto anapenda nyinyi, na ndio amesema hamwezi wachwa nyuma. Na nitaje tu muone ya kwamba hamujawachwa nyuma, na ndio hatuelewi wale viongozi ya ODM. Sometimes they confuse us, we don't understand. Wanaenda kwa mikutano wanasema Luo Nyanza imewachwa nyuma, wanalalamika. Haya, viongozi hawa wakishikana kuenda kuona rais kupanga mambo yao, wanawafukuza kwa chama, wanasema anaenda kutafutia tumbo yao. What are we supposed to do now? Tufanye namna gani? Because they are complaining that the people of Luo Nyanza are not involved in government. Yet, when a few patriotic leaders seek out the president to discuss the development of Luo Nyanza and your involvement in government, huyu Jalang'o si alifukuzwa? Alienda kutafuta maendeleo ya watu ya Lang'ata. Kwa hivyo rais, kwa kupenda nyinyi, ameteua your strong sons and daughters into his government. Na ni mzuri niwataje hapa, nitaje nisitaje? So that it is clear ya kwamba kuliko kutuma hii watu kwa barabara wakatupe mawe na kuharibu mali ya watu, rais amewaleta kwa serikali wamsaidie, kwa sababu wako na akili nzuri, wamekula vitabu sawa sawa. Lakini wao pia viongozi nikiwataja hapa, mwambie wakija kuniona wapunguze kizungu kidogo. Mimi unajua ni mtu ya village, sielewi sana, wapunguze kidogo. Cabinet Secretary wetu wa ICT, ile mtandao, mambo ya kisasa, ile wengine sisi hatuelewi vizuri, ni huyu Eliud Owalo kutoka Siaya. Pigieni makofi. CAS wetu alikuwa gavana wa Nairobi, Evans Kidero, mpigie makofi. CAS mwingine Fred Outa kutoka hapa Kisumu, mpigieni makofi. CAS wa barabara Engineer Gumbo, mpigieni makofi. PS wetu wa utawala na usalama, ile Oburu Odinga alikuwa analia system. So mlisikia akilia mambo ya system.
The real system ile yenyewe, ile kazi ilikuwa imepewa Karanja Kibicho, huyu William Ruto, huyu mtoto huyu ya hustler, hata kama mkupigia kura, mtu yake ya system ile ya ndani ni kijana wenu huyu Dr. Raymond Omollo. Pigieni ya makofi. PS wetu mambo ya biashara Alfred Kobundo ndio huyu, pigieni ya makofi. Pale Nairobi River Commission Dr. Pamela Olet, pigeni makofi. Huyu Honorable Anyanga huyu mambo ya nuclear hii hakuna mtu mwingine angelewa isipokuwa Mjaluo. Si mambo ya nuclear ni mzito. Rais, nakuomba hiyo kazi ya nuclear usinipatie, siwezane naye. Huyo ndio anasimamia mambo ya nuclear, pigieni yeye makofi. Kutoka hapo pale chairman ya Lake Basin Development Authority Bwana Odoyo Owidi, pigieni yeye makofi. Pale Fish Marketing Authority mambo ya samaki, Mheshimiwa Martin Ogindo, mpigieni makofi. Pale Kenya Power Bwana Duncan Ojwang, pigieni makofi. Pale Bwana Diango